So Akisa is in studio. Thank you very much for that update from Brenda Kerubo. Now to Vihiga, where Vihiga health workers are protesting yesterday's move by the county government to lay off more than 500 workers who are employed irregularly. The health workers were dismissed through a gazette notice published in local dailies dated December 2nd of 2019. They were fired by the newly recruited County Public Service Board. While revoking the recruitment, the board cited massive irregularities and illegalities in contravention with the Provisions Act of the Constitution 2010 and the Public Finance Management Act of 2012. And our reporter Willie Lusige now joins us with that update and of course to just let us know what is happening. Willie Lusige, a very good afternoon to you. I should mention that I can see a number of health workers there. What exactly are the issues?
Good morning, Akisa. Actually, is morning, not afternoon. Thank you for that too. But you can see we have been having challenges here in Vihiga County for a number of months after it was alleged that the county government of Vihiga had ordered to employ 149 workers, but the public board went ahead and employed 529, which seems like 3 times the number they had initially wanted. And after the scuffles began between the health workers and the county government, the issue escalated to a point where even their salary was stopped from being paid. They have been having cases here and out. But yesterday, we saw on the dailies, the Public Service Board actually nullified all the employment of 528 health workers here. And from today, they have been protesting, trying to find out what will be the fate of their work, because most of them have not been paid. They have cases pending in court which had initially stopped that process, and apart from that also they don't know what happened between that period when they were employed. If the county government had announced 149 vacancies, what happened until 529 people were employed? The board stated clearly, as you have already noted, there were irregularities. Some have even mentioned cases of corruption, but we want to speak with them to get clearly what they're doing here today. They were sacked yesterday, and maybe what action they will be taking in terms of legal redress. Welcome to KTN News. We'll start with your name. Briefly tell us, why are you here today?
My name is Margaret Kagoizi. I'm a health worker of Vihiga County. We are here because of the yesterday we received a notice from the Gazette that they have nullified everything, all the 528 workers. Purposely, we are here because of our salary. We have salaries from May to date. We want the county government of Vihiga to pay us salary. Colleagues, what do you want? Salary! So again, we want our governor to respect court orders. That is all.
And maybe, gentlemen, we have seen that you had initially gone to court. What did the court say about your case?
Asante kabisa. Jina langu ni Geoffrey Anonda, na wakati tulienda kotini, koti ilitoa oda kwamba wafanyikazi wote wa idara ya afya wapya ambao walikuwa wamechukuliwa na county government ya Vihiga wabaki kazini. Lakini tulipoamka jana tulishangazwa sana, sababu kulikuwa na ilani kwenye gazeti kwamba kazi ya wafanyikazi imeisha, licha ya kwamba hakukukuwa na ilani ambayo ilitoka kutoka kwa Public Service Board ya kuonyesha kwamba inafaa kazi yao ikuwa imeisha. Na jambo ambalo limetushangaza sana, hao wafanyikazi wamefanya kazi kwa muda wa miezi 7 na hakuna mshahara ambao wamepata. Na ukumbuke kwamba kati ya hao watu kuna wale ambao walitoka wakaacha kazi zingine mahali kwingine wakakuja katika kaunti ya Vihiga sababu walikuwa wanataka kazi ya kudumu.
Yes.
Na wengine wao wako na familia, wengine wao wako na wazazi pamoja na marafiki zao ambao wanawategemea, na muda wa miezi 7 hawajaipata mshahara.
Na wanadai kwamba walifaa kuajiri watu 149, lakini kulikuwa na ufisadi, watu zaidi ya 500 wakaajiriwa. Labda nyinyi mlifahamu hivyo mlipokuwa mnatafuta kazi hii?
Sisi hatuna ufahamu kama kulikuwa na ufisadi, na iwapo kulikuwa na ufisadi basi hilo ni janga lao wenyewe ambalo linafaa watatue. Kama waliandika watu zaidi ya wale ambao walitaka, basi kama ni excess, mimi I'm not the excess. Neither are my friends the excess. Let them look for that excess mwenye waliandika akajaza hiyo namba ikafika 529 jinsi wanavyosema. Itakuwa ni jambo la kuhuzunisha sana, unafuta watu kazi, haujui hatima yao ni gani, na hao watu wako na feelings. What if some of them commit suicide? Because somebody left a job somewhere.
Alikuwa anafanya kazi mahali labda kwa NGO, akaiacha akakuja Vihiga County sababu alijua kuna kazi ya permanent and pensionable. Alafu all of a sudden unamwambia kwamba kazi yake imeisha. Na nikijaribu kuangalia the current Public Service Board imekuja katika ofisi haijakata zaidi ya juma mbili, majuma mawili. Yet wametoa nullification notice order iko kwa gazeti. Swali ni je, walifanya uchunguzi lini? Sababu hawajaitoa ripoti ya kuonyesha kwamba tulifanya uchunguzi na tukapata hii na hii na hii. Na iwapo ametoa ile ilani na kulingana na sheria Article 75 ya the County Government Act inasema vizuri lazima wafanye uchunguzi, watoe report, na hiyo report ndio itakayotumika kufanya nini? Kutoa uamuzi.
Mahakama ilitoa uamuzi, sheria ikufuatiliwa, sasa mnaandamana, labda mnafikiria mtachukua hatua gani nyingine?
Kwa sasa kesi iko kotini na sisi tunavyotarajia, kitu ambacho tuna demand saa hizi watulipe mishahara yetu. Kesi iko kwa koti, tunangoja iamuliwe next week on Wednesday tarehe 11, kesi itakuwa inaamuliwa. Na mishahara ndio tuna demand as per now, sababu kuna bajeti iliyofanywa kabla hawajaajiri hao wafanyikazi. Hiyo ina maana kwamba kuna pesa ambazo zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya kulipa hawa wafanyikazi. Juzi County Assembly ilipitisha supplementary budget, wakaweka hapo zaidi ya milioni 145 kuongeza kwa milioni 35 ambazo zilikuwa hapo awali kwa ajili ya kulipa hawa wafanyikazi. Na kila mwezi unapoisha tangu waandikwe, utasikia kuna press conference, mishahara yenu bado inashughulikiwa. Every month up to now. Huu mwezi ambao umeisha wa Novemba tulikuwa tunatarajia kupata mishahara. Imefika hapo ndio tunapata kwa gazeti kwamba ameleta nullification order. So hiyo inamaanisha kwamba tumeshawacha kazi ilhali mishahara haijalipwa. Na nani anafurahia kufanyia mtu kazi alafu aachishwe kazi bila kulipwa mshahara? Hawa watu wanafaa kujiuliza, wako na utu kweli?
Asante sana. So those are some of the comments. Labda nani mwenye mtoto? Ehe, tufahamishe jina lako. Naona umekuja hadi na mtoto hapa leo.
Kwa majina anaitwa Maila Simwa. Kwa majina anaitwa Maila Simwa. Mimi ni mama wa watoto watatu. Huu ni mtoto wangu wa tatu. Hasa saa hizi nimekuja Vihiga County, nimekuwa nikifanya kazi kwa miezi 7. Up to saa hizi wajanilipa. Maisha ni ngumu. Governor, tafadhali tulipe pesa yetu.
Labda mtoto unamlea vipi? Manake hujalipwa miezi 7. Sina mtoto, lakini Mungu akifungua njia nitakuwa nao. Najua ni gharama kulea.
Ni gharama actually, sababu nahangaika sana na watoto wangu, lakini naomba Mungu aende kutusaidia, lakini kenye tunaomba Vihiga County itupatie pesa yetu.
As we wind up, if we have anyone, your parting shot.
Kindly, Governor Vihiga County, Wilberforce Ottichilo, we need our money. We have worked for the last 7 months. Tunataka pesa yetu na you utubakishe kwenye kazi, you obey the court orders. Please, that is what we demand as health workers, 528 workers.
Thank you so much. So, Akisa, those are comments by health workers here in Vihiga because they have not been paid for 7 months. This issue began when the county government alleged that it had requested 149 health workers, but the Public Service Board went and employed more than 529 employees. Yesterday, they were all of them sacked, and they're still waiting to see what will happen to their fate, as also they have a case pending in court. Akisa.
Willie, thank you for that update. Willie Lusige for us from Vihiga. Let